Ndugu washiriki, liko swala jingine linalohusu uelewa mdogo na matumizi ya bima kwa watu wetu barani Afrika. Takwimu zinaonyesha kwamba bado tuko nyuma sana na tunahitaji kuongeza juhudi za kuweka mikakati ya pamoja ili jamii ielewe umuhimu wa bima na kutumia huduma za bima kwa ajili ya maendeleo yao. Kwa mfano, hapa Tanzania tuko Watanzania milioni 61 na tunahudumiwa na makampuni ya bima 32. Hata hivyo, bado idadi ya watumiaji wa huduma za bima ni mdogo sana. Takriban asilimia 15 tu ya Watanzania wote, asilimia 85 ya Watanzania wote bado hawatumii huduma za bima. Hii ni changamoto kwa tasnia ya bima. Hivyo ni muhimu kwa washiriki wa mkutano huu kujadili na kuweka mikakati ya pamoja kuhusu kuongeza wigo wa matumizi ya huduma za bima na kupeleka elimu hii ya bima kwa nchi zetu. Kupitia mkutano huu, naamini nchi washiriki mtaonyesha idadi ya washiriki kwenye bima kwa asilimia, ili tuone na kuweka mkakati wa pamoja wa kuongeza asilimia hiyo kwa watu wetu kujiunga kwenye bima. Ni vigumu sana kutenganisha umuhimu wa bima na hifadhi ya jamii, kwa sababu vyote vinajaribu kumlinda mtu na jamii dhidi ya majanga yanayoweza kutokea wakati wote. Aidha, hifadhi ya jamii inaenda mbali zaidi kwa kumwekea hazina mnufaika, na kwa msingi huo ni muhimu mifumo ya hifadhi ya jamii na pensheni kuwa shirikishi kwa watu wetu wote. Aidha, mifumo hii ione namna kuwapa kipaumbele wanawake, vijana, wazee na watu wanaojishughulisha na kilimo ambao wako katika mazingira magumu. Hapa Tanzania, Rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amekuwa akitoa kipaumbele kwenye swala la kuwezesha jamii na kuinua kipato cha kiuchumi hasa kwa wanawake na vijana, ikiwa ni utekelezaji wa azimio la Ouagadougou plus 10 la utekelezaji wa mpango wa ajira kutokomeza umaskini ambalo lilipitishwa na wakuu wa nchi za Umoja wa Afrika Januari 2015 kama ajenda ya AU ya 2063. Ni wakati mwafaka sasa mifuko yetu ya jamii kusaidiana na serikali zetu kuondoa umaskini miongoni mwa watu wetu. Hivyo basi, nitoe rai kwa washiriki wa mkutano huu kwamba ni muhimu kuona uwezekano wa kujadili kwa mapana kuhusiana na namna mifuko ya hifadhi ya jamii inavyoweza kusaidia kuinua uchumi wa watu wetu na kusaidia kuondoa umaskini hasa kwa wanawake, vijana na makundi maalum. Ndugu washiriki, maana halisi ya bima ni ushirikiano na umoja, na hii ndio imekuwa asili na utamaduni wetu wa Afrika tangu enzi za enzi. Labda niwakumbushe kidogo, historia ya Afrika inaendana na umuhimu wa bima ya Afrika ya jamii kwa nchi zetu za Kiafrika. Wengi mtakubaliana nami kwamba mwezi Mei mwaka 1963 viongozi wetu wa Afrika walikutana jijini Addis Ababa, Ethiopia na kuanzisha Umoja wa Nchi za Afrika, wakati ule zikijulikana kama OAU. Wazee wetu hawa wenye nia njema na Afrika walifanya hivyo ili kutuweka pamoja wa Afrika, kukuza umoja wetu, mshikamano na undugu wetu. Walidumisha falsafa ya ujumuiya wa Afrika, Pan-Africanism, ambayo ilijikita katika ujamaa wa Kiafrika na kukuza umoja wa Afrika. Falsafa hii ndiyo imekuwa nguzo muhimu kwetu Afrika hadi leo hii tunapoongelea mageuzi ya kiuchumi ndani ya bara la Afrika. Aidha, mtakumbuka kwamba mwaka 1976 viongozi wetu kutoka nchi 36 chini ya OAU walisaini makubaliano ya uanzishwaji wa shirika la bima mtawanyo Afrika, Africa Resilience Insurance Corporation, wakiwa na lengo la kuunganisha nguvu zao za kiuchumi ili kupunguza upelekaji wa fedha za bima za Afrika kwenda nje ya bara la Afrika. Badala yake fedha hizo ziweze kutumika kwenye kukinga miradi mikubwa kwa nchi wanachama ikiwa ni pamoja na Tanzania.
Huu ni ushuhuda wa mfano uliofanywa na viongozi wetu kwa ajili ya Afrika. Hivyo ni matarajio yangu kwamba mkutano huu utaendeleza mazuri hayo kwa kutuunganisha nguvu zetu kwa ajili ya uchumi wetu wa bara letu la Afrika na kwa maendeleo ya watu wetu wa Afrika.
Mheshimiwa Rais alielekeza kwamba swala la bima katika sekta mbalimbali ikiwemo kilimo na bima ya afya liangaliwe kwa ukaribu zaidi na kuweka mfumo mzuri wa kisheria utakaoainisha namna bora ya utekelezaji wake. Tumeendelea kuyatekeleza maelekezo ya Mheshimiwa Rais, na wewe ni shahidi mzuri juu ya jambo hili kwa kuwa wewe ndio unaongoza shughuli za serikali bungeni, na katika hili tayari mswada wa bima ya afya kwa wote umesomwa kwa mara ya kwanza kwenye mkutano wa 9 wa Bunge la 12. Hivyo mategemeo yetu ni kwamba mara tu baada ya mwafaka utakapokuwa umefikiwa kutokana na maoni ya wadau, sheria hii itapitishwa na kuwa sheria. Kwa kifupi kabisa ni kuhakikishie kwamba Wizara ya Fedha kwa kushirikiana na Mamlaka ya Usimamizi wa Bima Tanzania tunaendelea na utekelezaji wa maelekezo ya serikali, ikiwa ni pamoja na kuandaa mwongozo wa bima ya kilimo, mifugo na uvuvi, na lengo ikiwa ni kuhakikisha kwamba kundi hili kubwa linapata uhakika wa uzalishaji wa mazao, mifugo na uvuvi, hasa kwenye kipindi hiki chenye changamoto kubwa za mabadiliko ya tabia nchi.